Marehemu Charles Hilary nimefahamiana naye miaka mingi. Miaka mingi akiwa mtangazaji maarufu wa mpira, kwa mtangazaji wa Radio Tanzania na huyu bwana huyu na Tido. Njoo hapa. Na Tido, na maarufu sana kwenye kipindi chake cha Macharanga. Na kwa hiyo toka wakati ule tumekuwa ametoka hapa nchini akaenda nje, akarudi, akawa Zanzibar. Kwa hiyo kila nikienda Zanzibar tunakutana, tunakumbushia ya zamani. Na moja ya kitu ambacho amekuwa ananifanyia na naendelea kumshukuru, alikuwa ananirekodia nani zile za Macharanga zile.
Za Macharanga.
Nazo kila wakati. Na mara mwisho tumekutana Zanzibar pale akaniahidi kwamba ananitengenezea Nyingine.
nyingine.
Lakini sasa ndio sina wa kumuuliza kama alishai kutengeneza ama kutengeneza. Ni mtu mzuri. Alikuwa mtu mzuri, mtu mcheshi sana. Mimi sijui kama kuna mtu atagombana na Charles kwa jambo gani. Alikuwa mtu mwema sana. Kwa hiyo tumesikitika tu kwamba tumepoteza mwandishi habari nguli kabisa, mwandishi wa habari mwenye weledi wa kiwango cha juu sana. Lakini tumempoteza Mtanzania, raia wa Tanzania ambaye ni mzalendo wa dhati. Maana kuna wengine wako mguu nje mguu ndani, lakini huyu ni mzalendo wa dhati. Kwa hiyo tuendelee tu kuiombea familia yake, endelee kuiombea familia yake. Hata pale nilipokwenda kumpa pole mkewe, akasema rafiki yako mzee wa Macharanga hayupo, kwa sababu anajua uhusiano wetu uko hivyo. Kila tukikutana ambia mzee wa Macharanga basi. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, na mimi nimeona tu nipite niwape pole, kwa sababu kesho tutakuwa Mwanga kwa ajili ya mazishi ya mzee Cleopa, na watakuwa wanakwenda kuzika Zanzibar. Sitawahi kwenda kule, lakini nashukuru nimekuja, nimempa pole mama, nimewapa pole ndugu, jamaa na marafiki zake Charles wa karibu. Kwa tuendelee kumwombea tu. Ni msiba kwa kweli wetu sote. Ni uchungu wao walionao na wengine sisi pia tunao, majonzi walionao ni majonzi yetu sote. Kilichokuwepo tuiombee familia tu, moyo wa subira. Kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, hakuna atakayeishi milele. Kila mtu ana siku yake ya kuondoka duniani. Basi na mwenzetu siku yake imefika na sisi tuko njiani. Yeah, asante sana.